Kila mtu anafahamu kwamba kila ofisi inakuwa na taratibu zake na vitu kama hivyo, vipi? Na mara nyingi ofisi za kiburudani watu wanazichukulia popo kwa kuhisi kuwa kunaweza kukawa na masharti nafuu zaidi kwa watumishi wa ofisi hizo na vitu kama hivyo. Hasa taarifa ambayo nakuchana right kupitia 255 ni kwamba unaambiwa kuwa WCB iko tofauti na vitu ambavyo unaona wanaposti sana wasanii wa WCB, kumbe mpaka Diamond avipitishe kwanza ndo aposti na vitu kama hivyo. Sasa kama kawis 253 tumepiga story na Queen Darleen, the first lady wa WCB.
Asikwambie mtu pale kuna protocol za kama ofisi kama ilivyokuwa Clouds FM, na ndivyo ilivyokuwa pale. Utacheka na Ruge, utaongea naye, lakini kwenye kazi ukikosea lazima mkondo wake upite pale pale unapotakiwa kupita. Na ndio maana unaona hata sisi discipline yetu hatutakiwi kutoka kwenye mastarehe, hatutakiwi kuzurura ovyo, muda wote tuko ofisini. Sisi tunaamua kuruka mziki, tunatakiwa tuingie studio tutengeneze nyimbo kali, nyimbo nzuri, ili watu wa nje ndio wapate kusherehekea, lakini sio sisi. Sisi ni kazi yetu kuwapa burudani watu wa nje, na ndio maana unaona watu wote wana nidhamu, kila mtu anajua nini anachokifanya. Lakini tungekuwa tunaenda bila nidhamu, sidhani kama tungefika hapa leo. No, ofisini wanazisimamia. Lazima kwanza upitishe ofisini, apitishe mwenyewe D, unaruhusiwa hichi kupost, unapost. Lakini mimi nilikuwa bado mbishi kiukweli, ndio maana unaweza ukakuta kwenye page yangu naweka vitu vingi vya kijinga, naambia muda mwingine kwa sababu unakuwa sifanyi kazi. Kwa hiyo sio kila kitu naweka serious to serious, kwa sababu sina kazi ambayo naweza kusema ni post watu wakaelewa nini na nini. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine naamua tunaweka vituko, labda nacheza, nafanya hivi, nafanya hivi.